Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tuliweza kujishuhudia ni tumeweza kushuhudia ujio wa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Didier Gomes, raia wa Ufaransa, ambapo kocha huyo aliweza kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kuvunja mkataba na El Merreikh ya nchini Sudani. Sasa baada ya kocha huyo kutua, watu wengi walikuwa wakijiuliza nini haswa kocha huyo atakuja nacho. Aliweza kusaini mikataba na baada ya hapo shughuli ikaanza, tukaweza kumshuhudia kocha Didier Gomes akaweza kuhudhuria katika mazoezi ya jioni ya Simba Sports Club na kuwafanyisha wachezaji mazoezi na kuwapa mazoezi yenye ladha aina yake, ambapo tumeweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club, wachezaji wapya kama Perfect Chikwende, wachezaji wengine kama Bernard Morrison, Kennedy Juma, tumeona wachezaji kama David Kameta Duchu, Bernard Morrison, Ibrahim Ajibu, wachezaji wengine ambao hawapo katika timu ya taifa basi waliweza kufanya mazoezi hayo ya kocha mpya. Na mazoezi ukiangalia kocha huyo yuko serious kweli, kwa sababu ukiangalia kocha mpya wa Simba Didier Gomes ana kibarua kizito sana kuhakikisha kwamba Simba wanachokihitaji basi wanakipata, na Simba kwa msimu huu wanahitaji kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau Simba ndiyo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Didier Gomes anahitaji kuitetea taji hilo ambalo Simba hawataki lipotee katika miaka 10 mfululizo. Lakini ukiachana hiyo basi Simba ndiyo mabingwa wa kombe lile la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Didier Gomes ana kibarua cha kutetea kombe hilo kuhakikisha kwamba linabaki Msimbazi. Kwa hiyo tunaona kocha huyu ameanza kuanza majukumu mapema ya kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba kikosi hiko kinafika mbali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikiwa Simba inashiriki mashindano hayo, basi tunaona wameweza kupangwa kundi moja na timu ya El Merreikh ya nchini Sudani, bila kusahau Simba wameweza kupangwa na Al Hilal ya nchini Misri na AS Vita ya Kongo. Lakini kwa upande mwingine, kabla hatujaendelea mbali, tunaona kocha wa Simba Sports Club ana mifumo yake, ambapo mfumo anaopenda kuutumia ni 4-2-3-1. Kwa hiyo huenda mfumo huu ukamfiti kocha mpya wa kikosi cha Simba, na kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi ina viungo wengi sana. Ukiangalia sehemu yenye viungo wengi ni klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia ina viungo wakabaji wengi, washambuliaji wengi na viungo wachezeshaji wengi. Kwa hiyo tunaona kwa mwalimu mfumo wake ule wa kutumia viungo viwili basi ataifanya Simba kufanya vizuri. Na ukiangalia ana viungo washambuliaji ambao watakuwa mbele ni watatu. Kwa hiyo tukiongelea viungo wa viungo watakuwa ni watano, yani wapika mipira kwa washambuliaji. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba tunaona kocha huyu atapimwa katika mashindano ya Simba Super Cup, ambapo mashindano hayo yataanza kutimua vumbi wiki hii siku ya Jumatano. Simba wataanza mchezo wao wa kwanza dhidi ya timu ya Al Hilal ya kutokea kule nchini Sudani. Kwa hiyo tunaona Simba mashindano hayo ameweza kuyaleta kwa ajili ya kujipanga wenyewe na kujipima, je, katika klabu bingwa wataweza kutoboa? Kwa hiyo Simba wataanza mechi ya kwanza Jumatano dhidi ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudan, lakini baada ya hapo Simba wataweza kuja kucheza mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe siku ya tarehe 31 Januari 2021 saa 10 jioni majira ya pale Kitanzania, lakini mchezo huo utachezwa uwanja wa Mkapa. Na tunaona tena mchezo mwingine utakuwa tarehe 26 29 ambapo TP Mazembe watacheza dhidi ya Al Hilal ya nchini kule Msudani. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kuleta mashindano haya kwa ajili ya wao wenyewe kujipima na kuwapima wachezaji wao wapya na makocha wapya. Ambapo tukiongelea makocha wapya basi ndio tumeona Simba wameweza kutambulisha benchi la ufundi jipya ikiwa ni kocha mkuu na kocha wa makipa Milton Nioevu, bila kusahau kocha mkuu Didier Gomes. Na tumeweza kushuhudia kuna taarifa zikisema kwamba Mwinyi Zahera naye ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kuchukuliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine tuna story ambayo iliyopo ni kuhusiana na issue ya Simba kuanza mazoezi chini ya kocha mpya, tukiwashuhudia wachezaji machachari kama Bernard Morrison akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo sehemu ya mchezo. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi? Je, kocha wa Simba Didier Gomes ataweza kuisaidia Simba kufanya vizuri? Tuondoshe maoni yako hapo chini katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.